Jeshi la polisi imetoa taarifa ya uchunguzi wa tukio ambalo limekuwa likisambaa katika mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo kuanzia Novemba 12, 2024 ikionyesha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Deogratias Tarimo na watu ambao wanajaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari. Bwana Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoani Pwani aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Kulingana na ushahidi aliowasilisha kituoni hapo, amedai kuwa chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Movenpick iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akitarajia kuifanya na aliokuwa akiwasiliana nao toka Oktoba 25, 2024. Jeshi la polisi limehakikisha kuwasaka na kuwakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata kama ilivyoonekana katika picha mjongeo na kulingana na ushahidi ambao umekusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Hii ni News Update Media.
Nataka tukupige wewe.
Enda kuuawa!
Nani?
Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Siwajui.
Kama msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani!
Tunasema nani?
Majirani!
Sisi maskari wewe vipi?
Watoto gogoni! Naomba saidiani na gogoni! Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!